Now we are in the name of Jesus. Asubuhi ya leo tu majira hii na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Karibu katika ibada hii asubuhi ya leo kwa Kanisa Bila Ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa Bila Ukuta kumaanisha sauti na kufikia ukiwa nyumbani kwako asubuhi ya leo. Just want to alert you, welcome in the name of Jesus. Karibu katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kumwinua asubuhi ya leo, maana ni yeye ameketi katika kiti cha enzi. Basi karibu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuweze tu na kumtangulisha Baba kwa kuweza kuomba mbingu, kwa kuweza kuomba mamlaka yake ili kuweza kuturuhusu kufanya ibada hii. Karibu tunapomheshimu Mungu kwa maombi. Asante Baba, wewe ni Mungu ketie juu juu zaidi. Baba, majira hii tunanyenyekea miguuni pako duniani ambapo miguu yako imekanyaga dunia. Baba, asubuhi ya leo tunaomba kibali Mungu wangu ya ibada hii Baba, tuweze kukuabudu Baba, tuweze kufanya ibada katika kanisa hii bila ukuta. Baba, wote ambao wanajiunga katika channel hii ambaye Mungu you have provided so that this voice to reach everyone God, katika ulimwengu ambaye Bwana unaniagizia. Baba, hawa ni watu wa malisho yako, ni watoto wako Baba, popote wametapakaa katika kijiji hii, katika vitongoji vyake Baba, katika taifa la Kenya, hata na nje ya taifa la Kenya. Baba, na wakabidhi vijana na wakabidhi wa mama, wazee, watoto mikononi mwako Baba. Mahitaji yao naleta kwako, dua zao naleta kwako. Asubuhi ya leo Baba, naomba Mungu wangu tukubalie tukuabudu, maana ni wewe ulituumba tukuabudu. Baba, tusinyamaze tukawacha mti, matawi, wanyama, ndege wakakuabudu na sisi tukanyamaza. Ndiye sababu asubuhi ya leo Baba tunakuja mbele yako Bwana. Asante ni kwa ajili ya neema ambayo umetupa tukaweza kuona siku nyingine. Baba, tutangulie, tuwezeshe, tuweze kukuabudu katika moyo, kuweza kukuabudu katika roho, tuweze kukuabudu kwa kweli, maana ni wewe tu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe ambaye Bwana uliumba vyote vilivyomo vimevyojaza dunia. Baba, ndio ulivyoumba. Ni wewe ndiye Mungu wa Abrahamu, wewe ndiye Mungu wa Isaka na wewe ndiye Mungu wa Yakobo. Tunakuinua Bwana, tunaomba uwepo wako, Roho Mtakatifu, enenda nasi. Asante Yesu, tutangulie katika mwanzo hadi tutakapofika mwisho, tutakuinua. Sifa na utukufu ikurejee. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila mmoja tu aseme amina. Kwa jina la Yesu. Na kualika tena tu asubuhi ya leo nikikwambia karibu asubuhi ya leo katika ibada hii kwa kanisa hii bila ukuta. Basi tu ni vizuri wakati wote Unapoenda mbele za Bwana kwa kuanza na kumtukuza, kwa kumwinua, kwa kuanza na kuappreciate kwa yale ambayo anafanya kwa maisha yako. Basi asubuhi ya leo tutaanza tu ibada hii kwa kumshukuru Bwana kwa sababu yale amefanya ni mengi tu, ni mengi sana. Yale Mungu ametutendea ni mengi, tukiyahesabu hatumalizi, tukiyahesabu hatumalizi. Nataka tu tutaanza katika kumshukuru. Tunasoma katika Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. First Thessalonians chapter 5 verses 18. The Bible says, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunapoona tumefika tarehe hii 14 mwezi wa 12, inatupasa tushukuru, maana ni Mungu ambaye ametufanya tukafika leo hii. Na tunapoanza tu ibada hii, nataka tu mahali ambapo uko uweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambaye amekutendea. Shukuru, usichague ni gani, lakini mshukuru Mungu, kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Asubuhi ya leo tutamshukuru Mungu tu, especially jinsi ametupa uhai. Maana kama kuna jambo ambaye ni kubwa zaidi kushukuru Mungu ni wakati ambapo unaishi. Maana ukifa hautapata nafasi nyingine ya kumshukuru, maana Mungu ni Mungu kwa wale ambayo wanaishi. Na basi tunapokuwa tukiishi, ndio sababu neema hii imekufanya leo hii ikakubeba, ndiposa kuna pumzi ya uhai ndani yako. Basi tu kwa ajili ya uhai inakupasa kumshukuru Mungu. Ndiye sababu amekupa nafasi nyingine tena uweze kuishi leo hii. Mungu ametumba tumwabudu, Mungu ametumba tumshukuru. Na katika nafasi hii tu, vile tunapoanza ibada hii, tutaanza kwa kushukuru, maana tuko katika malango, na tunapokuwa katika malango tunaanza kwa malango hii kwa kushukuru Mungu, kwa kumwambia Bwana asante, maana ni malango. Zaburi 104, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Huyu ndiye Mungu ambaye asubuhi ya leo tunaenda kumshukuru. Ndiye sababu tu ametutunuku tukaweza kufika leo hii, ametupa nafasi tukaishi leo hii, ili tumwabudu, ili tumuinue, ili tumshukuru, Ili tumsujudie ni kwa sababu sisi ni watu wa malisho yake, sisi ni wana, tuna kibali katika nafasi hiyo tu, ili tumwambie Bwana, si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa neema yako tu ambaye Baba imetufikisha siku ya leo. Si kwa sauti yako tu, basi tu tunapoanza umwambie Bwana asante. Simwambie tu Baba asante, asante ni kwa ajili Bwana ya kunibeba, ya kunifikisha tena siku nyingine Baba, Jumapili hii. My Father, my God, shakata makutaya baganda boshete bagalaba, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 14 katika mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2025. Oh Lord, makataba zete maganda bazende, sumwabudu tu tunapoingia malangoni, sumwambie tu Baba, ni wewe Bwana ninakuinua, ni wewe Baba ninakushukuru, ni kwa sababu ya uhai. I'm not going to take it for granted, my God. Baba, si eti nimekuwa mzuri kuliko wengine Bwana, ambaye sasa, oh, they are battling with their life in ICU. Yule ambaye hata sasa ameingizwa theater, yule ambaye Baba aliaga usiku, si kwa sababu ni mzuri kuliko wao, bali tu Bwana ni neema yako ambaye imenibeba ikanifikisha siku ya leo. O shakata makatabagunda, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu, mwambie Bwana. O shamatamakalamakata, mwambie Baba shepakatamakalabaganda, nikisema nikulipe sitaweza, itagharimu maisha yangu yote, itagharimu yote, na hakuna kile nitaweza kulipa Baba. Hata niseme nilipe, nitalipa nini? Na hata na mimi ni mali yako. Ramakatamashetemagalama. Kile tu nitafanya Baba ni kukuinua, ni kukuabudu, ni kukusujudu na kusema asante Baba, ni kwa ajili ya neema. Asante Baba, ni kwa ajili ya kunionyesha Mungu wangu siku ya leo, ili Bwana nipate kuishi ni kuabudu. Umenifikisha leo hii ili Bwana nipate kujichunguza ni wapi ambapo inastahili Bwana niyatengeneze. Shamakatabakulima, ni kwa sababu umenipatia nafasi nyingine, ili Bwana ninapokuwa nikiishi nijenge, nijenge kwa kubomoa zote madhabahu, zote madhabahu za giza kwa maisha yangu. Baba, ni nafasi, ni fursa nyingine ambayo unanipa Baba, ili nijioji, nijiitishe mkutano mwenyewe na nione kama kwamba leo hii parapanda ikilia, kama nitakuwa Mungu wangu miongoni kwa wale wateule watakaonyakuliwa. Oh my God, asante Baba ni kwa ajili ya uhai huu. Asante Baba ni kwa ajili Mungu ya yale Baba yangu ambaye Bwana unakubali nipate kuishi, ili Baba yangu nikuabudu, nipate kuishi, ili Baba nikutukuze, nipate kuishi, ili Baba nikutafute, nipate kuishi, ili Baba nizungumze na wewe. Makata makuri mashanda, simwambie Bwana ni wewe ndiyo mwenye vyote, ni wewe oshamakata maganda, Nakuinua Bwana, ninakuinua katika kanisa hii bila ukuta. Baba, ni wewe Shalabaganda, ni wewe ndiyo kila kitu, ni wewe Baba ambaye Bwana ndiye unanipa idhini, ndiye unanitangulia. Baba, ni wewe ukanipenda kwanza, yepakataya mazeke talaba, hata kabla silikuwa sijazaliwa. My Father, my God, kumbe ulinijua Bwana. Rimashanda, rimashanda, sina shukuru Bwana, ni kwa ajili ya mipango Baba ambaye Bwana ulinipangia hata kabla sijazaliwa. Mipango haya ulikuwa umeyapanga Mungu wangu, ili niweze kuzaliwa katika kizazi hiki. Oh my Father, my God, ninakushukuru Baba. Mshukuru tu Mungu katika kila jambo. Yale Roho Mtakatifu anakuelekeza kumshukuru, mshukuru tu. Rimakata masende mazatalabagunda reposhakata maganda. Asante Baba, ni kwa ajili ya hii platform. Oh my God, this is a platform, my God, ambaye Bwana unafanya Mungu wangu, jinsi Baba ulikuwa unaagiza ukisema nendeni kote kote duniani mkawahubirie. My Father, my God, thank you for this platform, my Father. Thank you because of this channel, Facebook. Oh my God, thank you my Lord, kwa sababu ya sauti, kwa sababu ya vyombo hivi, kwa sababu ya watu hawa ambayo sauti hii inawafikia. Asante kwa ajili ya familia hizi Baba, ni kwa ajili ya jinsi umewalinda. Asante Baba yangu, ni kwa sababu ya yale unatenda ndani ya maisha yao. Oh Lord, Shamakata Maribo, my Father, my God, Rishente Marabokoma, Ripata ya Maganda. Mshukuru tu kwa uhai, mshukuru tu, mwambie Bwana asante, mwambie asante, mwambie asante, ni kwa sababu ya viungo vyako. Viungo vyako vinafanya kazi vyote. Simwambie Bwana asante. Ukitaja viungo vyako mbele za Bwana, mwambie asante. Uko na macho unaona, simwambie Bwana asante. Uko na mapua hata unanusa, simwambie asante. Uko na masikio unasikia, mwambie Bwana asante. Kinywa chako mwambie asante. Angalia tu, unaweza kuongea, unakula. Ashakata maganda, your digestion it is very okay. Mwambie Bwana asante. Don't take it for granted. Don't take it for granted. Wakati unapofika hospitali ndipo utajua kwamba kuna watu wanaugua. Shakata magandaba. Kumbuka tu, sini juzi kumekuwa na mambo, watu wakiwa wanaenda hospitalini ni kwa ajili ya check up ya macho, walikuwa wengi sana. Wewe ambayo macho yako unaona, simshukuru Mungu, simwambie Bwana asante. Kuna wengi hata tu watawaoni. Rimashakata maganda ripataya baganda, simwambie Bwana asante, simwambie asante. Usiseme kwamba ati na macho yako wewe ni short sighted ama kuna shida na macho hiyo. Mshukuru kwa sababu ingalao unaona. Mshukuru Mungu, mshukuru tu, mshukuru Baba, mwambie asante Bwana, mwambie asante, asante Bwana, ni kwa ajili ya kiungo hiki umenipa. Asante ni kwa ajili Baba niko na hisia. Asante ni kwa sababu Baba viungo vyangu vinafanya kazi. Mwambie Bwana asante, zitaje viungo hivyo tu, ukimwambia asante, taja maana viungo hivyo uko nayo. Taja, mwambie Bwana asante, maana uko na miguu, mwambie asante. Uko na mikono, mwambie Baba asante.
Mashakatabaganda reposhalaba rakatamakutayabaganda rabakatayaba. Mwambie asante, asante, umenipa kinywa Baba, nikutangaze Baba, nikuinue Baba, nikuabudu Baba, nipige kelele nikisema haleluya, haleluya. Ni wewe Ebeneza umenisaidia, ni wewe. Kinywa changu nitatumia Bwana kukuinua. Asante Baba, asante, maana katika kinywa changu nitakutangaza, nitasema Yesu ni Bwana, nitasema njooni muone mtu huyu aliyenibadilisha, mtu huyu aliyenipa jina mpya. Njooni muone jinsi alifanya ndani ya maisha yangu. Njooni muone ni yeye ndiye Yesu ambaye alifanya akatengeneza, akatengeneza. Ripakatamazeketamaganda yetetelima. Ninamwinua kinywa changu. Sitatumia kunywa pombe. Kinywa changu sitatumia kwa matusi. Kinywa changu sitatumia kwa ugomvi. Kinywa changu nitatumia kumwimbia Yesu. Kinywa changu nitatumia kupatanisha. Kinywa changu nitatumia kuleta suluhu katika matatizo. Kinywa changu nitatumia ushapala baganda kubariki watu. Simshukuru Mungu kwa kinywa chako, shukuru tu, mwambie Bwana asante, ni kwa ajili umenipa na kinywa, umenipa Baba niweze kukutangaza, niweze kukuimbia, niweze Bwana ripakatama zekete baganda. Sitanyamaza, sitanyamaza kama vile haukunyamaza Baba wakati ambapo adui walikuwa wamepanga kutaka kuniua. Haukukubali nikufe, ukatuma malaika wakaja kuniokoa. Ramakata baguri mashanda. Oh my Father, Baba, nitakutangaza in all season, in season and out of season. Nitakutangaza katika mitandao ya Facebook, nitakutangaza Baba katika kijiji hii, nitakutangaza in the city of Eldoret, nitakutangaza in all cities in Kenya, nitakutangaza, oh my Father, my God, whenever I step, I will see my Father, my God. Oh Shamakanda, I will point out, I will say, it is you God. Baba, nitakuinua tu kazini, kanisani, oh my Father, my God. Ripakata makuta ya baganda. Asante kwa kinywa changu ambaye Bwana umenipa ili nikutangaze, ili nikutangaze, ili nibebe habari njema ambaye Bwana Mungu wangu unanituma nayo. O masata magunda bushende. Shukuru Mungu tu, mshukuru, shukuru Mungu kwa appetite, shukuru Mungu kwa watoto amekupa, shukuru Mungu kwa mume uko nayo, shukuru kwa huyo mke, shukuru kwa wazazi, shukuru Mungu kwa yale amekutendea tangia mwaka ulipoanza mpaka leo hii umefika tarehe 14. Suna mambo mengi tu ya kumwambia asante. Hiyo katika kila jambo mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante, wewe ndiye chanzo ya mimi leo hii kuishi. Baba, hakuna wakati katika mwaka huu ambaye Bwana Mungu wangu nimelala njaa. Oh my Father, my God, si ni wewe ambaye you have been providing not only for me, for my children, oh for my parents, oh for these people in this Oh my Father, my God, Baba, umesababisha Mungu wangu around here, my Father, my God, wanaishi Bwana. Oh my Father, my God, Baba wako hai, Mungu wangu ni sababu ya kukushukuru. Rapakata magurima yeteteli maganda, for the protection, for the provision that you have been doing, my Father, my God, for everyone, Lord. Rikatama kutaya baganda reteteriba repakutaya baganda. Usinyamaze, si umwinue tu, kamwambia Bwana ni wewe. Zaburi 124 Biblia inasema kama si Bwana, je ni nani? Si useme ni nani ndiye amekulinda? Si useme ni nani ndiye amekufanya ukakuwa jinsi ulivyo. Angalia hata umeongeza kilo, ni nani amekufanya ukakuwa hivyo? Jinsi unavyong'ara ni nani? Si ni huyu Ebeneza? Ni Mungu ambaye ndiye alikusaidia. Ramakatabazende, mwinue sasa, mwinue tu, inua jina lake, inua, inua jina lake, ukisema Baba ni wewe ambaye Bwana umenibeba, Baba ni wewe ambaye Bwana umeyatenda haya. Ninakuinua Baba, ninakuinua asubuhi ya leo, ninakuinua. Rapakatamazende, mwinue tu, mwinue tu Bwana, mwinue Ramashanda kwa yale ambaye amefanya, inakutosha kumwinua, inatosha kumwinua. Si mwinue tu Baba. Ramakatabogori mashandaba Ramakatabushindeba. Oh Lord, Rakaba shatala makutaba guribo Rabakatama Rema shatabaganda Ramamori bakanta bogori Makataba galabogori Akatabulimoliba. Wakati ambapo nakwambia mwinue Bwana na kuomba usinyamaze. Sikia hii, ni kwa nini unamuinua? Ni kwa sababu unakumbuka mahali amekutoa. Leo hii ikiwa tarehe 14 mwezi wa 12, kuna mahali unakumbuka amekutoa, ndio sababu unamuinua. Isaya 51, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki. Wewe ambao unanisikia asubuhi ya leo, Biblia inasema nisikilizeni ninyi mnaotafuta Bwana. Wewe ambao unatafuta Bwana leo hii, wewe na mimi ambayo asubuhi ya leo tunaomba, tunamtafuta Bwana. Anasema sikizeni, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa. Kuna mahali alikutoa. Ndio sababu nilitangulia nikisema kwamba kile Bwana amefanya, amenipa jina mpya. Alinichonga, kuna mahali alinitoa katika uzinzi, ulevi, uvutaji wa bangi, katika mambo alinichonga, akaniosha, akanisafisha. Huyu Bwana alinitoa. Kuna mahali alikutoa, alikuchonga na tundu la shimo ambalo mulitolewa kwa kuchimbuliwa. Kuna mahali alikuchimbua hiyo shimo, hiyo kware. Kwa hiyo uchafu, kwa uzinzi, kwa umalaya, alikutoa kwa ulevi, alikutoa kwa hiyo sewage. Kumbuka hiyo uchafu, kumbuka mahali penye alikutoa Mungu, kumbuka mahali ambapo ulikuwa umefika mwisho, kumbuka wakati ambapo Hakuna mtu angekuja hata kukusaidia. Ulikuwa unatarajia kuweze kukuwa na mtu atakusaidia, lakini hakukuwa. Na hata yule ulimtarajia atakusaidia akakuzimia simu ukiwa kwenye hospitali, wakakutoroka, wakaja wengine, lakini si walikuwa wanakuja kukuona kwamba wanamaanisha, walikuwa wanakuja kuconfirm kama bado uko. Ni nani huyo ambaye ndiye alikuponya? Ni nani huyo ambaye ndiye alifanya ukatoka hospitalini ukiwa hai? Siuangalie, kulikuwa na watu walikuwa surrounding to you. Kuna mtu unamjua alikufa na alikuwa karibu na kitanda yako, wewe hukukufa. Kuna mtu unamjua mulikuwa msafiri pamoja, akatangulia, hakufika. Kuna mtu mlikuwa pamoja na yeye, lakini leo hii hayuko. Nani ndiye alikuokoa? Nani ndio alikutoa pale? Kumbuka yule mtu ambaye ulimjua sana, leo huyu hayuko. Oh, kumbuka mahali ambapo Mungu alikutoa, hiyo chimbuko, hiyo shimo, hiyo sewage, hiyo kware, hiyo matatizo. Kumbuka hata wakati watoto wako walikuwa wametumwa school fees, nani alikusaidia? Si useme sasa ni nani? Ndiposa asubuhi ya leo tunaenda kumwinua Bwana, tunaenda kumwinua. Ni kwa sababu hii ya hiyo chimbuko, ni kwa sababu ya mahali alikutoa. Kama mahali alikutoa ndiye itakufanya ukuwe na uzito zaidi, ndiye itakufanya na ukasema aa, sitanyamazishwa. Ni kwa sababu gani? Ninajua hiyo kinonda, ninajua mahali alinitoa. Oh, shatama katabaganda. Huyu Mungu wako utaweza tu kumwabudu, utaweza kumwinua wakati ambapo utakuwa na ufahamu na ukajua alikutoa wapi, wakati ambapo utakuwa na ufahamu na ukajua yale mambo ambayo yalikuwa unapitia na jinsi alivyokuja kutenda kwako, ndiyo itakufanya uweze na kumwinua. Sasa si unapata ufahamu katika nafasi hii, ili sasa uweze na kumwinua huyu Mungu ambaye ndiye anaishi, huyu Mungu ambaye kabla ya kila kitu yeye ndiye alikuweko. Ni Mungu huyu ambaye asubuhi ya leo tunamwinua. Ramakatamaseteba yeteteribaganda ramakatayakazeketalabaganda remashatalabaganda baganda. Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, nayo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Oh, huyu ndiye Mungu ambapo hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Situmuinue Baba, situmuinue asubuhi ya leo, situmuinue tu, umuinue tu ukikumbuka huyu ndiye Mungu ambaye hapo mwanzo palikuwa na neno, nayo neno ilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Rapakatamazende. Tumwinue tu Bwana, tumwinue tu Baba, tumwinue asubuhi ya leo, tumwinue, tumwinue tu Mungu ambaye katika uumbaji siku ya kwanza akasema kuweze kuwa na nuru, naye nuru akaita ni mchana. Ndiye sababu alikutoa katika chimbuko, ndiye sababu alikutoa katika hiyo kware, ndiye sababu alikuokota, akakusababishia kukurejeshea uhai.
Ramakata ya Baganda alikuponya reshete maganda. Mwinue tu, mwinue tu, si mwinue, mwinue tu, ukimwita na majina, mwinue umwite na majina. Unakumbuka shimo aliyekutoa, ukikumbuka shimo hiyo ndiye unamwita na majina. Majina, jinsi Mungu amekutendea ndiye unavyomwita, jinsi unavyokuwa unajua yale ambayo yalikuwa yawezekani. Wakati ambapo Mungu alikuwezeshea, wakati Mungu alikupigania, wakati Mungu alikushindania, inakufanya unamsongelea zaidi. Osha maganda ni relationship that you love with your God. It depends with what you have seen him doing for you. Ramashakata maganda. Asubuhi ya leo ninakuambia, njoo uone mtu huyu, njoo uone mtu huyu ambayo kila siku ya Jumapili asubuhi majira hii ninamwinua, ni kwa sababu ya hiyo kware, ni kwa sababu ya hiyo shimo, ni kwa sababu ya hiyo chimbuko, ni kwa sababu ya mahali alinitoa. Rashakatamakata baganda. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu mwingine angeweza kutenda, hata rehabilitation haingefanya. Ramakata magunda, madaktari wangeweza. Reshete maganda, ni Mungu ndiye alinitendea. Asubuhi ya leo ninamwinua, asubuhi ya leo ninamtangaza, ninamwita Jehova, ninamwita Jehova. Yoshakata makuta ya baganda, sumwite na majina, sumwite. Kwangu mimi, he is my deliverer. Ni yeye ndiye Yesu. Ninamwita asubuhi ya leo Yeshua. Jina Yeshua katika lugha ya Kiebrania inamaanisha Yesu, deliverer. Ni yeye ambaye jina hii sana kwa maana ya ndani, he delivered me. Yeshua, Yesu ndiye alinikomboa. Shapakata makata baganda yeteliba yekete makutaya baganda. Sitanyamaza, sitanyamaza, ni kwa sababu kwa hakika ni yeye ndiye alinifanya, ni yeye ndiye alinifanya niwe jinsi nilivyo, ni yeye ndiye aliniokoa, ni yeye ndiye aliniokoa. Wakati ambapo ilikuwa imefika mwisho, walijua tu kwamba nitakufa, walijua tu kwamba sitaishi, lakini Yesu hakukubali nikufe. Ndiye sababu akatuma malaika wakakuja kuniokoa. Ramakata maseteli baganda. Leo hii ninamtukuza, leo hii ninamwinua, leo hii ninamtangaza. Siukumbuke chimbuko, siukumbuke mahali alikutoa. Remakatama setebagandaba rekatama zenderia repokori kataya baganda heshata magunda. Kwa wengine wataelewa, lakini wewe ambaye unaelewa alikutoa wapi, siuinue tu, siumwinue, siumwinue zaidi, mwinue zaidi, mwinue zaidi, na umwite na majina, majina, majina yote mazuri ni yake. Mwite tu kulingana na vile alikutendea, siumwite. Wengine wanamwita Jehova Rafa, ni Mungu mponyaji, alikuponya. Siukumbuke tu mahali ambapo, wakati ambapo ilishindikana na madaktari. Raposha katabaganda Ramakata ya Bogorima, Jehova Rafa, namwita Rafa ni kwa sababu nimeona akiponya, nimeona akiponya mke wangu, nimeona akiponya yule mtoto kwenye hospitali alitenda. Baba, ni wewe Bwana ulifanya. Jehova Rafa, My Father, my God, wakati ule Bwana ninakumbuka Baba, wakati ambapo hiyo familia Bwana walikuwa katika nafasi Baba ambayo wako confused. You came in, my Father, and healed a child, my Father, my God. Ripakata magunda Baba, si ni wewe uliponya yule mama, si ni wewe Bwana ukaondoa kansa Baba, ni wewe ukaponya Mungu wangu, Baba yangu, ukaondoa kifo. Jehova Rafa, Jehova Rafa, yale umetenda Bwana ni mengi, umetenda mengi, umeponya wengi. Rakata mazeketa baganda, repakutaya maganda, reteteterima. Nakuinua Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Jehova Rafa. Mwinue tu Bwana, mwinue tu Rafa, jina lake ni jina lake mponyaji. Hata wakati mwingine kuna maradhi, kuna magonjwa ambayo yalikuwa yameundwa yakitaka ya kufikia. Unajua yako kufikia ni kwa sababu gani? Jehova Rafa hata wakati mwingine si mponyaji tu, kile anafanya magonjwa ambayo yalikuwa yamepanga kukufikia hayakukufikia. Jehova Rafa, ripakata makuta ya gandaba. Si ukumbuke wakati ule wa corona. Na wewe ulikuwa kwa at risk more than that person ambaye alikufa. Unajua ni nini ilifanyika? Jehova Rafa alisababisha magonjwa hiyo haikukufikia. Kuna mingi tu ambaye leo hii ungeweza kuonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho, ndiposa ungejua kwamba Jehova Rafa si tu mponyaji, bali kile anafanya anazuia magonjwa, maradhi haikufikii. Rapakata ya kala makuta ya gazete rekete makuta ya maganda. Sumwite na majina mazuri, mwite na majina. Ukimwita majina unakumbuka chimbuko, unakumbuka mahali alikutoa. Rekete makata ya baganda. Mwite Ebeneza, ni kwa sababu amekusaidia, amekushika mkono. Rikapakata yaba. Mwite, mwite, mwite asubuhi ya leo, mwite Dadi na majina yote, mwite ukimwinua, mwite ukimtukuza, mwite ukisema Baba ni wewe, rimashata baganda, Baba ni wewe, rete makuta ya baganda. Nitaishi Bwana nikikutukuza, nitaishi Baba nikikuinua makata yeleba repokosekete kalabaganda. Mwite, mwite, mwite tu, mwite na majina, mwinue, mwinue Bwana, mwinue Yesu, mwinue zaidi, zaidi, mwinue rikata makata. Anakaa kwenye sifa, anakaa kwenye sifa, mwinue rikoto makata bagulia repakuta ya baganda. Baba tunakuinua Baba, sheteteri maganda. Oh, mwite Jehovah Jireh. He is the one that has been providing for you. Check yourself since the beginning of this year. Si kwa sababu ya bidii, si kwa sababu ya kuamka mapema, bali ni Mungu ambaye yeye ndiye kila kitu, vyote ni vyake, fedha ni yake, dhahabu ni yake, ni yeye ambaye ndiye amekuwa akifanya kwamba watoto wako wakaenda shule wakamaliza miula yote mitatu. Rikapakuta ya baganda yeteteri baganda, ni yeye ndiye amekuwa mwema. Riposha katalikoli baganda busheteri maganda bushanda rakatoshama rapokosekeya rakutaya kabagunda makatukalibogori katailabora repokose kutaika makuta rekekete ya maganda. Ni yeye ameprovide for your needs, for your primary needs, for your secondary needs. He has provided. Rikato makata ya kalamaganda yeteteri maganda makuta ya bariburia rekete makurima. Mwinue tu Baba, mwinue tu Baba, mwinue tu rishalabaganda rishalalalia repo.
Rikamaseketabagurima matoribalaboria retetetenda retetetena rikotoba riposalabaganda reketekemogurima shatabagurima shanda. Oh Lord, rikatoma seketebaguribo ramakatabakuna. Kuna uwepo mkubwa wa Bwana. Simwinulie mikono tu sasa, mwinulie tu mikono. This is a form of surrendering to Him. Oh, we are surrendering to Elohim. We are surrendering this morning to Elohim. Ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. We are surrendering to Him. Jehovah, oh Shammah is the one ambaye ndiye anatangulia. Tuna surrender asubuhi ya leo kwake. Bwana wa majeshi ni Mungu, God man of war. We surrender to Him. Exodus chapter 15 verses 3. God is a man of war. We surrender to Him. This morning we surrender. Start surrendering to Him now. Start surrendering to Him. Surrender. Surrender. Kwa hiyo uwepo wa Bwana, surrender to. Surrender your life. Surrender your minds. Surrender. Surrender all to Jesus. We surrender all to Jesus. This morning we surrender. We surrender. We surrender these families. We surrender. This morning we surrender to Jesus. All to Jesus. We surrender all. Shatama kutayabaganda. We surrender. We surrender to you, Yahweh. We surrender. We surrender, Lord. We surrender. I surrender, my Father, my God, these families to you. I surrender, oh my Father, my God. Ripokataya kalabaganda. Surrender. Surrender your mind. Surrender. Surrender. Surrender your body. Surrender. Surrender your family members. Surrender your children. Surrender. Surrender your parents. Surrender. Ripakataya kalabagunda. That problem, surrender to Jesus. Surrender now. Surrender. Yataje tu kwa Yesu. Chochote hicho ambacho yamekuwa ni sugu, chochote hicho ambacho unazipigana nayo asubuhi ya leo, vita si yako, vita ni ya Yesu, na ni yeye ndiye anakupigania. What you need, just surrender to Him. Surrender to Yahweh. Surrender now. Surrender. Taja tu mbele za Bwana all that is all burdening you today, this morning. This is the hour that we surrender to Him. We surrender to Him. We surrender to God, man of war. Shakata makuta ya baganda. Surrender hiyo hali ambayo yamekuwa ikitoka na kurudi tena, hiyo hali ambayo umekuwa ukiomba na itoki, asubuhi ya leo, surrender to Jesus, surrender to Yahweh, surrender to God. Shapakata ya baganda. Leo hii, asubuhi ya leo, hizo mizigo yote leta kwa Yesu, maana kuna pumziko, maana kuna kuondolewa dhambi, maana kuna kusamehewa. Asubuhi ya leo kuna uponyaji. Rapakata ya kasende. Surrender now, surrender, surrender all problems, surrender to Jesus. Hiyo hali ya uzinzi ambaye amekuwa yaondoki, asubuhi ya leo surrender to Jesus. Hiyo hali ya ulevi ambaye amekuwa ya kutoki, unawacha pombe, unajipata umerudia mara saba zaidi. Asubuhi ya leo we surrender to Jesus, surrender to Jesus, surrender. Wewe mama ambaye umekuwa kuomba kwa ajili ya mzee wako, na wakati unapoomba ndiye anaharibika zaidi, anakuwa mbaya zaidi. Surrender now. Shekete bakutaya baganda, yataje hiyo majina, yataje mbele za Bwana, Rikatama kutaya baganda. Nataka utaje tu, when we surrender to him, unataja huyo mtu, unataja hizo majina asubuhi ya leo. Ripakatama kuriboshanda reteteribaganda, huyo mtoto ambayo ameharibika na madawa ya kulevya, rikosa katama kuribaganda, hiyo magonjwa rekete masheteribaganda, yataje mbele za Bwana. Rikotoka sekete baganda shitali bogonda, shika hapo mahali ambapo kuna shida right now, kuna kitu inafanyika tu. Repokose kutaya kalaba sheteterima rekutaya baganda reteterima katabagunda. When you surrender to Jesus, you are going to be set free, you are going to be delivered. Rakata masheteba rekutaiboriba reketebokolia repakutaya kaseketalama rakakatoka repokose kutaya kasende. Surrender hiyo hali ya surrender, wewe unaijua tu hiyo hali ambayo unayapitia. Surrender umasikini, surrender lesbianism, hizo maroho, surrender rikatama kutaya kalaba kutaya kanda, surrender, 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 surrender homosexual, surrender rikatama kutayaba repopokotaya kalaba kutayabaganda rikatayabarimo seteteteria, surrender, surrender. Hata kama kutaya baganda rekete maganda, masturbation, surrender hiyo kisirani, surrender hiyo hali ya kuwa na wizi, unajipata tumeiba, surrender, surrender now, surrender now. Rikatoka libaganda repakuta ya baganda reteterikala shetete bakutaya baganda rikatobaganda. Sasa ingia katika vita, ni kwa sababu ni wenye tu nguvu ndio watautweka ufalme wa Mungu. Nataka uanze na kukatana nazo hiyo hali ambayo unakumbana nayo, katana na hizo mashida, katana na hiyo hali. Shapakataya baganda, zikatae, zikatae, zikatae. Kataa hali hiyo, kataa umasikini, kataa uzinzi, kataa ulevi, katana repakutaya kalabakuta, katana, katana na ugomvi, katana na visirani, katana nazo, katana. Asubuhi ya leo usinyamazishwe, usiseme magonjwa ni yangu, hapana. Rikoto kataya baganda. Kumbuka tu ni Yesu anasema mwivi anakuja kuiba, anakuja kuua, anakuja kuchinja, lakini Yesu leo hii amekuja kukuokoa. Rikatama kataya baganda, si ukataa hiyo hali, ndiposa Yesu aweze kukuokoa. Kataa, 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 pokea nguvu ya kukataa. Kataa magonjwa, katana nazo, zikatae, zikatae kansa, ikatae under condition, ikatae underlying conditions, zikatae pressure, kataa diabetics, kataa, kataa kisulisuli, kataa, kataa shakata bakata, katana nazo hiyo hali, kataa. O makataba kuribo shatabaganda, uenda wazimu katana nazo, riketema kalabokori basatama ganda, katana nazo, riketema kutaya baganda, katana nayo kifafa, repoko sakutaya baganda, zikatae, zikatae, riketema kutaya baganda, reketeba shalabaganda boshete baganda. Tunaenda kutangaza yatoke sasa. Tunaenda kutangaza yapate kutoka. Hashakatamakuta ya baganda. Pokea mamlaka sasa ya kuzikanyaga, ya kuziharibu, maana Biblia inasema kwamba mtakanyaga nyoka na nge, na hakuna chochote itakachowadhuru. Chochote hicho ambacho imemeza yanaenda kutapika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kutangaza Yawaachilie maisha, yawaachilie huduma, yawaachilie anga. Tunaenda kutangaza hizo maroho, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga maovu, yanakuwa vumbi, yanakuwa majivu chini ya miguu yetu. Rakata makuta ya baganda, tunaenda kung'oa yote kwa mamlaka ambayo tumepatiwa na Yesu Kristo. Rapakata makuta baganda, oshalaba ramakataba goriba satabaganda ramakataba goriba rakataya baganda. Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Tunataka kwenda na kuzibomoa, tunaenda na kuzing'oa, tunaenda na kuziharibu, tunaenda na kuzambaratisha. Magonjwa, nataka kuwatangazia, hamuna ruhusa kwa mwili wa mtu huyo, hamuna ruhusa. Repakata makuta ya baganda rakata ya baganda bosheria rakata ya kazekeriba repakuta ya mazeketa maguda boshanda. Ayubu 20:15. Remashatalaba amemeza mali naye atatapika tena, Mungu atatoa tumboni mwake. Hiyo mali ambayo umemeza, hiyo nyota ambayo uliiba, tunakutangazia wewe mchawi, tunakutangazia hizo nguvu za giza, maroho ya Illuminati, majini, tunachukua mamlaka sasa. Tunaenda kutangaza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaliitia damu ya Yesu sasa yaweze kuchoma, yaweze kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza rakata makuta ya baganda, tunatangaza damu ya Yesu ambaye inanena mema leo hii, inanena mema. Tunazing'oa, tunaziharibu. Shakatabakuta ya baganda repakata ya kalabakata. Pokea nguvu sasa ya kuzing'oa hizo magonjwa, hizo maradhi kwa mwili. Tunatangaza sasa moto, tunatangaza madhabahu ya uchawi yashike moto asubuhi ya leo. Tunatangaza mchawi rapoko sakata ya baganda, either you receive Jesus ama upatane na moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza madhabahu ya Illuminati shika moto. Tunatangaza madhabahu yote ya majini shika moto. Rikapakata ya kalabushanda, moto, moto sasa, moto sasa. Tunang'oa, tunang'oa rekete bakuta ya baganda, tunakanyaga maovu repakata ya kalabokoria sheteteterima rikatama kutaya baganda. Waachilia, waachilia, waachilia hiyo huduma, waachilia sheteteri makanda moto rekete makata bakuta fire now, rekete makata burn now to ashes, burn now to ashes. Rapakata bakata reteteteria reketeketekete moto, moto sasa, yachome, yachome moto rekete makata. We release fire, we release fire in the name of Jesus. Fire now, rikatakataya, burn now to ashes, burn now to ashes. Rakata makata baganda, tunatangaza hiyo kansa, toka, toka, wachilia maisha yake, out now, out now, nje, Out ni nje kwa jina la Yesu Kristo. Kifafa ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Cancer out in the name of Jesus. Pressure out in the name of Jesus. Mental illness out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Underlying condition out now in the name of Jesus. Out now in the name of Jesus. Tunatangaza watapikwe, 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 watapikwe. Toa shakatabakuta, toa rikataya kalabo, waachilia, waachilia, waachilia maisha yake yeketeba kalabo. Kifo ya mapema tunatangaza out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out now in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fire shekete bakutaya baganda, moto choma choma choma, rikatakatakatayaba, waachilia, waachilia nyota hiyo, waachilia maisha hiyo, waachilia hiyo huduma, repakutaya baganda, repapatikatabokuria, masturbation out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uzinzi out, ulevi out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Madawa ya kulevya, waachilia kijana huyo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunatangaza moto, tunatangaza moto, rikaposa katakata, reketeketeba, reketeba kanda, waachilia, tapika, tunang'oa, tunang'oa, reketebokoria, sheteteteria, reketeba kutabaganda, reketebakanda, tapika, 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 tapika umasikini, tapika, waachilia, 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 waachilia. Ramakatabokori bashatabaga, Ramakatabokoria, shetetetetete, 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 shetetetetete. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. We speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. Be set free now. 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 In bondages, be set free. Those in captive, be set free. Be set free. We break those yokes in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunapanda utajiri. Pokea nguvu ya utajiri sasa. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea msamaha. Pokea kuinuliwa. Rakatama kutaya baganda. Tunapanda sasa. Tunapanda. Tunapanda mbegu. Mbegu njema. Tunapanda. Rekatama kutaya baganda. Repakatayaba. Pokea afya. Pokea afya. Pokea uhai. Rikatuma katabaganda. Huduma zinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Rikapasatabakuta baganda. Oh Lord, sheketema kalabakunda bushanda. Ni wewe Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu Baba, maana ni wewe Bwana umetenda haya. Oh Lord, oh Lord, shakatama kutabaganda, oshalaba rikatama katayabaganda, rikaba kuliboshanda. Receive the glory, receive the honor, Lord, in Jesus' name. Amen. Oh Lord, Rabakasakata. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri. Oh, thank you Jesus for what you have done, Lord. Baba, tunasema asante. Tunasema asante kwa yale umetenda Yesu. Tunasema asante kwa yale umetenda, kwa maana fadhili zako zadumu Milele na milele. Amina. Thank you, Jesus. Thank you, Bwana. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh Lord. Rikatama satabagan. Rekatayaba. Thank you, Jesus. Karibu tena kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tu kuna mambo ambayo Bwana anakuagiza wakati ambapo amekuokoa, wakati ambapo umepokea kupona, wakati ambapo kuna mahali Mungu amekutoa katika magonjwa, katika dhiki. Bwana anakuagiza wakati ambapo amekutoa, Bwana anataka uweze kwenda na standard na anataka uweze kuenenda katika njia ambaye ataweza kukuelekeza. Asubuhi hii ni maagizo hiyo kwa wewe ambaye leo hii hizi nguvu zimekushukia. Bwana anataka uweze kuenenda katika njia ambaye anakuagiza. Na leo hii Bwana anakuagiza uweze kuenenda katika njia hii. Tunasoma Kumbukumbu 12. Hizi ndizo amri ya hukumu mtakazo tuzwa kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana. Ukumbuke imekuwa ni vita, ndiposa ukaweza kutoka ndani. Maana Biblia inasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii ni wenye nguvu ndio wataweza kutweka. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba kuna vita, kuna vita. Na wakati kunakuwa na vita, basi ni lazima kuweze kuwa na nguvu. Oh Lord, samahani kidogo tu, kidogo, in the name of Jesus. Oh Lord. Rekataya baganda, reshatala baganda bogoria, rabakataya baganda, yeteriba, rabakataya kalamaganda, reshete baganda, obakalamaganda. Samahani, adui ana nafasi na atazuia injili. Kwa yale Bwana anakuagiza, hata akikuja na mashambulizi ya kutaka kuzima stima, hataweza. Asubuhi ya leo tu, kumbuka nimekuwa nikikwambia kwamba kwa sababu Bwana amekuokoa, Bwana amekutoa mahali, kwa hiyo chimbuko amekutoa kwa hiyo shida, mkono wa Bwana umekushukia, imekufikia. Kuna yale Bwana anataka kukuagiza sasa uende ufanye. Na nikawa nakwambia kwamba ninasoma katika Kumbukumbu 12. Hizi ndizo amri na hukumu nitakazotuza, mtakazotuzwa kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana. Kuna kitu ambaye amekutendea na kuna kitu ambaye Bwana anakupa sasa. Uponyaji Anakupa afya, anakupa uhai, amekupa uhuru, amekukomboa, amekusamehea. Bwana anataka kukuagiza. Wakati ametenda hiyo, anakuagiza. Na kile Mungu anakuagiza asubuhi ya leo, anasema hivi: Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mungu anataka uweze kwenda na kumiliki. Uponyaji amekupatia, anataka sasa uweze kwenda kwa kumpendeza. Na kile ambaye anakuambia ni hii: vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu. Mungu hataki uende kumwabudu Mungu mwingine. Anakataa miungu, na ndiyo sababu anakuagiza asubuhi ya leo kwamba wakati ambapo umempokea, wakati ambapo amekutendea, huyu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na ndiyo sababu amenena kwenye Biblia, na tunarudia habari hii hata wakati ambapo alikuwa Musa anapatiwa the 10 Commandments. Mungu ni Mungu mwenye wivu, na ndio anakuagiza kwamba usiwe na miungu mwingine ila mimi. Na leo hii nataka kukuambia, avoid anything ambaye ni idol. Mungu huyu anataka kwamba umwabudu yeye na yeye peke yake. Chochote kile ambacho itajiinuliwa, inuliwe kama miungu, huyu Baba hataki uweze kwenda kuabudu miungu. Tuko katika era ambayo watu wameinua technologies, na wakati ambapo wanaabudu miungu, wamefanya pesa ikawa miungu, wamefanya wanadamu wakakuwa miungu. Hata wakati ya kuabudu Mungu tukajipata simu tumeifanya kuwa miungu. Asubuhi ya leo, wacha weke Mungu akuwe ni Mungu na ni yeye unamweka kuwa kwanza. Maana Biblia inasema hivi katika Luka 14, Luka 14:26. Biblia inasema hivi: kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake. Si kwamba kumchukia baba ni neno halisi ya kumchukia, lakini Yesu alikuwa anamaanisha kwamba wakati ambapo umempokea ukasema Yesu ndiye Bwana, kwa yale ambaye umeishi ukakiri yale amekutendea, wakati ambapo unaenda kwa Yesu ukampokea akawa mwokozi wa maisha yako, anasema kwamba umweke akuwe wa kwanza. Ndiyo sababu hii tunasoma habari hii kwamba amchukii ni kumaanisha kwamba si neno halisi ya kuchukia, bali ni kumfanya Mungu akuwe wa kwanza. Wa kwanza zaidi ya nani? Ya baba yako, na zaidi ya mama yako, zaidi ya ndugu yako, zaidi ya mke wako, zaidi ya nafsi yako, zaidi ya wewe. Kwa sababu gani? Tumejipata kwamba tumefanya haya yakawa ni miungu, na ndiyo sababu anatuagiza leo hii kwamba wakati amekutendea, anakuagiza enenda katika njia hii kwa kumfanya Mungu akuwe wa kwanza, awe wa kwanza, umtangulishe. Wakati umempokea, wakati amekuponya, wakati amekutoa kwa hiyo kware, amekusamea, wakati umeoshwa, Usirudie tena kwenye matope. Mfanye akuwe wa kwanza, mtangulishe. Ndiye sababu wanasema kusikuwe na miungu mingine, usiweke mwingine akawa mbele wa Mungu. Basi Mungu anakuagizia mambo mawili ambayo nitakwambia. Ya kwanza tu ni haya kwamba kusiwe na miungu mwingine ila mimi. Ung'oe, uharibu madhabahu mahali penye pamekuwa na maovu. Sasa wewe usiendelee kupalilia uovu, bali uharibu, kama vile Gideoni alivyoambiwa kwamba enenda ukabomoe madhabahu ya baba yako. Basi wewe wakati ambapo Mungu amekushukia, neema hii imekushukia, bomoa, haribu hizo madhabahu, maana hizo ni miungu na Mungu hataki miungu. Umfanye kwanza yeye akuwe ni mbele, yeye akuwe ndio unamfanya wa kwanza. Hayo mengine haribu. Sijui ni nini hiyo ambaye anaweza kuwa yamekuwa ni madhabahu kwa hiyo familia, kwa mahali umetoka, haribu hizo. Maana Mungu anakuagizia leo hii kwamba enenda katika njia ambaye anakuagizia, na njia ambaye anakuagizia ni hii kwamba wakati amekutoa katika uchafu, basi na wewe usababishe kwamba unasafisha. Usirudi kwa uchafu tena, usirudi kwa miungu tena. Umfanye akuwa wa kwanza zaidi ya kila kitu, zaidi ya mzazi, zaidi yako wewe, akuwe wa kwanza. Na ya pili tu kenye Mungu anataka ufanye na aliye anakuagizia leo hii, anataka uenende katika uaminifu. Anataka uenende katika uaminifu. Methali 20:6 anauliza, Mungu anauliza, mwanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Mungu anatafuta mtu, na kwa yale anakutendea anataka uende kwa uaminifu. Leo hii si usikie sauti hii ili uweze kufanya uamuzi wa kuenenda katika uaminifu, maana Mungu anatafuta mtu huyu ambaye ni mwaminifu. Hata akamwambia Abrahamu, kabla Abrahamu hajakuwa baba, kabla Abrahamu hajakuwa rafiki ya Mungu, Mungu alimwagizia. Sikia hii, Mwanzo 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mungu anataka uaminifu unaenda na ukamilifu, maana kile unatenda ni kile Mungu anakuagizia. Yale Mungu anakuamurisha uende kuyafanya, hiyo ndio uaminifu, hiyo ndio ukamilifu. Go before God without any blame. Unapofanya haya, Bwana anasema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Sauti hizi kufikie tu asubuhi ya leo, maana kile Bwana amefanya leo asubuhi, kile amefanya kwako ni kidogo tu, ni introduction part. Anataka kukuzidishia zaidi, anataka kukutendea zaidi. Lakini sasa kuna hii ambaye anakuagizia asubuhi ya leo kwamba kwanza, bomoa madhabahu, usiwe na miungu mingine, umsababishe Mungu akuwe ni wa kwanza, umtangulishe yeye, zaidi ya mama yako, zaidi ya baba yako, zaidi ya kazi yako, zaidi ya kila kitu yako. Yeye Mungu akuwe ndiye wa kwanza, zaidi ya nafsi yako, zaidi ya wewe. Na pili, uweze kusababisha kwamba unaenenda katika uaminifu, yale ambaye anakuagizia kwamba uweze kuenenda, yale unajua kuyatenda, tenda. Maana dhambi ni kwamba wakati unajua unastahili kufanya nini na ufanyi hiyo, hiyo ndi dhambi. Yakobo 4. Dhambi ni nini? Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Bwana anakuagizia uweze kutenda mema. Kile ambaye unajua unastahili kutenda, utende mema. Alikutoa katika chimbuko, wachana kurudi kule. Toka katika uzinzi, toka kabisa. Zibomoe hizo madhabahu ya ulevi, usirudi, toka, haribu kabisa. Zibomoe hizo miungu, toa, haribu. Uweze kuenenda katika yale Mungu ambaye anakuagizia. Utakapoenenda katika yale Mungu anakuagizia, uweze kuwa mwaminifu. Anasema nini? Kwamba Mungu mwenyewe atakuja kufanya agano na wewe. Na wakati Mungu anakuja kufanya agano na wewe, anasema atakuzidishia zaidi, zaidi na zaidi. Asubuhi ya leo tu niweze kuomba na wewe kwamba neno hili liweze kuingia ndani yako ili uweze kuenenda katika njia ambaye Bwana anakuelekeza leo. Maana anakupenda na ndiye sababu ameanza na hatua moja. Anataka kukutendea zaidi, ndiye sababu anakuelekeza asubuhi ya leo kwamba madhabahu ziharibu, siwe na miungu mingine. Uenende katika njia ya uaminifu, ya ukamilifu, ili Bwana aweze kuja kufanya agano na wewe, akufanye, akutimilizie zaidi, akuwekeshe, akusababishie kwamba hata na wewe uweze kuwa rafiki ya Mungu. Asubuhi ya leo tu siniombe na wewe kwamba Mungu, ombi hili, neno hili liweze kuingia ndani yako, upate fahamu zaidi, ili yaweze kufanya kazi kwa maisha yako, kwa yale Mungu ametenda, kwa yale Mungu anaongea. Asubuhi ya leo iweze kuwa ni wewe, ombi hili iweze kukua ndani yako, ili uende kwa uaminifu, ili Bwana akuje kufanya agano na wewe. Amini, tuombe. Baba, namuinua mtu huyu, neno lako Bwana itaenda bure. Baba, asante ni kwa ajili ya platform hii, asante ni kwa ajili ya mtu huyu. Baba, mtu mmoja ambao unamtafuta Bwana, ukauliza ni nani huyo ambaye ataenenda katika uaminifu. Baba, kuweze kuwa na mtu mmoja katika madhabahu hii, katika anga hii, ambaye Bwana ameisikia neno hili na Bwana anatamani ufanye agano naye. Baba, neno hili liweze kuingia ndani yake na Baba aweze kuenenda mbele yako katika uaminifu, ili Bwana uje ufanye agano naye. Baba, hata katika hii generation bado kuna Abrahamu. Si ni Yesu tu ambao ulimtuma akakuja kufa msalabani, na katika kufa, katika Wagalatia 3 kasema kwamba alifanyika laana ili tuondolewe laana. Na katika mstari wa 14 alikuja Hutuunganisha na utajiri wa Abrahamu. Na mlango hiyo wa 3 mstari wa mwisho 29, yeyote yule ambaye anakupokea anafanyika kuwa uzao wa Abrahamu. Baba, wacha kuweze kuwa na mtu huyu ambaye ataweza kuenenda katika uaminifu. Maana Baba unatafuta mtu ili Bwana umzidishie, ili uweze kumbariki. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana, ni kwa ajili ya Mungu aweze kupata nafasi katika rotuba nzuri hii, Bwana iweze kumea. Baba, kuweze kuwa na mtu ambaye ataenda kwa uaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu, mneemishe, msaidie Baba, na nena damu yako Yesu Kristo iweze kumzunguka kwa mwili wake, kwa nafsi yake, kwa roho yake. Asante Bwana, maana unatuma, unaagiza malaika waweze kumlinda. Baba, wanapoondoka na mahali pote anapoenda, wacha Mungu aenende katika uaminifu. Asante Baba, maana Mungu wangu anabomoa madhabahu Baba, na kusababisha kwamba wewe uweze kuwa ni wa kwanza kwake, akutangulishe kwa kila jambo. Asante maana Bwana unatenda. Asante maana unampenda. Mpanue, mwinue, fanya agano naye kwa jina la Yesu Kristo ambaye nikiamini. Amen. Si useme tu amina kwa jina la Yesu. Na kama unanisikia, unanitazama, haujampokea Yesu, napomaliza tu simpokea kwa Mwokozi wa maisha yako kwa kurudia maombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Yesu, nakupenda. Yesu, ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Nisamehe dhambi, makosa na maovu yote nilitenda kwa kujua na kutojua, nisamehe. Sitaki shetani na kazi yake. Navunja na kuharibu agano zote niliyoweka na Ibilisi. Yesu, usiniwache, nishike mkono, nijaze na Roho Mtakatifu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Tafuta kanisa linahubiri ukweli na kufundisha Biblia kweli, ili uweze kukua katika imani, katika Roho, kwa jina la Yesu. Tunapatikana pale Roadblock, kanisa inaitwa Calvary Revival Ministry. Unakaribishwa, karibu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Shalom.